Matumaini yangu ni makubwa sana mfuatiliaji wa video hii uko poa sana. Karibu, mimi naitwa Mvuvi Burudani, Mr. Code 133 Money himself. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa hilo hilo jina moja, Money himself _TZ. Mantiki ya wewe kufungua video hii ni kutazama nini ambacho kipo ndani ya video hii. Karibu sana kufahamu baadhi ya profaili ya baadhi ya waigizaji wa Kikorea ambao pia wameapia na wamewatazama kupitia moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sasa hivi duniani kote kwenye mtandao wa Netflix, of course, si ndio? Netflix ni moja kati ya mtandao ambao pia tunatazamia movie nyingi sana kule, lakini moja kati ya hii tamthilia inatoka kule Korea Kusini inaitwa Squid Game Season 2. So wengi sana tulikuwa tumeisubiri kwa hamu, na kama hufahamu baadhi ya profaili za waigizaji ambao pia umewatazama kule ndani, karibu uambatane na mimi mwanzo mwisho ili uweze kufahamu yupi anaitwa nani, amezaliwa wapi, imekuwa kuwaje mpaka tumemtazama kwenye hii tamthilia ya Squid Game Season 2. Lakini kikubwa zaidi, kabla tujaendelea na kusia, hapo chini kuna maandishi yameandikwa subscribe, of course yana rangi nyekundu, ya bonyeze, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo mimi siku zote kama Mvuvi Burudani nazivua popote zilipo na kusogezea hapa, unaweza kufahamu nini ambacho kimeendelea duniani. Nisiwe mzungumzaji sana, twende kazi. Wa kwanza huyu jamaa nadhani wote tumeweza kumuona, anaitwa Lee Jung Jae, jina lake rasmi kabisa. Amezaliwa Disemba 15, 1972. Huyu ni mwigizaji wa Korea Kusini na alichukuliwa kuwa mmoja wa waigizaji waliofanikiwa zaidi nchini Korea Kusini, na amepokea tuzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na tuzo ya Prime Time Emmy, lakini pia kuna tuzo ya television ya wakosoaji, tuzo sita za sanaa ya Baeksang pamoja na uteuzi wa tuzo ya Golden Globe na tuzo za Gotham. Kando na taaluma yake na uigizaji wake ambao pia tunamtazama na tunamfahamu kupitia huko, Lee pia ni mfanyabiashara. Namba mbili ni huyu mwamba tunamfahamu bana, pale kwenye Squid Game alikuwa namba moja. Umeona? Na always wanasema bana kwenye Squid Game usimwamini yule namba moja, lakini sio kesi. Mimi niko hapa kwa kujuza tu anaitwa nani na mambo yake binafsi au profile yake kwa ujumla. Huyu anaitwa Lee Byung-hun. Yeye amezaliwa Julai 12, 1970, ni mwigizaji wa Korea Kusini na amepokea sifa kwa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya katika aina mbalimbali kama Most Notable Joint Security Area, hii ilikuwa ni mwaka 2000, lakini pia kuna nyingine ya mwaka 2003 inaitwa All In, lakini pia kuna nyingine ya mwaka 2005 movie inaitwa A Bitter Sweet, nyingine inaitwa The Good, The Bad, The Weird ya mwaka 2008, I Saw the Devil ya mwaka 2010, Masquerade ya mwaka 2012 na series za TV Iris ya mwaka 2009, lakini pia pasina kusahau movie inaitwa Mr. Sunshine ya mwaka 2018, Inside Man ya mwaka 2018 pia ilimshindia tuzo ya mwigizaji bora katika sherehe tatu za kifahari zaidi kule nchini Korea Kusini. Lee alikuwa mwigizaji bora wa mwaka wa Gallup Korea katika kitengo cha filamu mnamo mwaka 2012 na katika kitengo cha television mnamo mwaka 2018. Huyu jamaa yeye anafahamika kwa jina la Wi Han Jun, amezaliwa Wi Hyun Yi Agasti 1991, ni mwigizaji wa Korea Kusini na anajulikana zaidi kwa jukumu lake kama Hwang Jun Ho katika mchezo wa Squid Game ambao ulianza mwaka 2021 na hadi sasa tunaendelea kutazama na sasa hivi tupo season ya pili. So Wi pia ameigiza katika filamu ya Gonjiam Haunted Asylum ya mwaka 2018, Shark The Beginning ya mwaka 2021 na Midnight ya mwaka 2021 na vile vile safu ya runinga ya Something in the Rain ya mwaka 2018, Romance is the Bonus Book ya mwaka 2019. Mnamo mwaka 2022 Wi alitajwa kuwa mmoja wa wanaume wa mwaka wa GQ Korea. Nafasi nyingine ni ya huyu hapa anaitwa MC1. Amezaliwa Disemba 1, 1988. Ni mwigizaji na mwimbaji wa Korea Kusini. Yeye ni mwanachama wa bendi ya wavulana ya Korea Kusini na kikundi chake kidogo cha ZEA5. Kama mwigizaji anajulikana zaidi kwa kuigiza katika filamu ya The Attorney ya mwaka 2013 na kadhalika, na alichaguliwa na Baraza la Filamu la Korea kama mmoja wa waigizaji 200 wa Kikorea wanaowakilisha vyema hali ya sasa na ya baadaye ya eneo la sinema za Korea. Huyu anayefuata wengi tunamfahamu huko, wengine wamekuja Wabongo na Watanzania pia wanaozungumza Kiswahili wamekuja kumuita ni Diamond wa Squid Game. Hizo ni joke kidogo. Anaitwa Kang Ha Neul. Yeye amezaliwa 1990 Februari 21, ni mwigizaji wa Korea Kusini na anajulikana sana kwa majukumu yake katika tamthilia ya The Heirs ya mwaka 2013, Misaeng Incomplete Life ya mwaka 2014, Scarlet Heart Ryeo ya mwaka 2019, When the Camellia Blooms ya mwaka 2019 na Inside ya mwaka 2022. Lakini pia anajulikana kama mwigizaji mahiri wa Chungmuro. Pia ameigiza katika filamu inaitwa 20 ya mwaka 2015, Dongju The Portrait of a Poet ya mwaka 2019 na New Trial ya mwaka 2017. Lakini pia kuna movie nyingine ya mwaka huo huo 2017 inaitwa Midnight Runners, pasina kusahau movie inaitwa Forgotten ya mwaka 2017. Wengi wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema huyu mwamba bana alikuwa ni mjanja mjanja sana kwenye Squid Game Season 2, lakini amekufa kizembe kwa sababu alipachikwa uma hapa sehemu ya chini ya kidevu, umeona, baadaye akapachikwa tena uma nyingine sehemu ya shingoni hapa pembeni. Kwa hiyo wengi wanasema bana alikuwa ni mjanja, lakini mbona amekuja kufariki kizembe sana? Mimi sifahamu, lakini pia Squid Game umeweza kuitazama, so unaweza ukaweka comment yako hapo chini ili tukafahamu maoni yako pia ni yapi. Kuna huyu hapo mwamba mwingine anaitwa Lee Jin-wook, yeye amezaliwa Septemba 16, 1981, ni mwigizaji wa Korea Kusini aliyejizorea umaarufu na majukumu ya kuongoza katika mfululizo wa mapenzi Grassy Castle ya mwaka 2008 mpaka 2009, na nyingine ilikuwa ni 2012 inaitwa All I Need Romance. So iko hivyo. So kabla ya kutambulika zaidi na jukumu lake katika mfululizo wa mapenzi wa 9 2013, kisha akaigiza katika series ya runinga We Are Not In Love mwaka 2015, series ya kutisha Netflix ambayo pia ilikuwa inaitwa Apocalyptic Sweet Home ya mwaka 2020 mpaka 2024. Lakini majukumu yake mashuhuri ya filamu ni pamoja na vichekesho vya Miss Granny ya mwaka 2014 na vichekesho vya kimapenzi ya The Beauty Inside ya mwaka 2015. Huyu anaitwa Park Sung-hoon. Amezaliwa Disemba 8, 2002. Anajulikana kwa jina moja kama Sung-hoon. Ni mwigizaji wa Korea Kusini na mchezaji wa zamani wa kuteleza kwenye theluji. Alishindana kama skata wa takwimu kutoka mwaka 2010 hadi mapema mwaka 2020. Wakati huo huo akiwa mfunzi wa K-pop tangu 2018. Anatazamiwa kuchukua jukumu muhimu kama mwanamke aliyejibadili jinsia katika mchezo wa pili wa Squid. Nafasi nyingine ni huyu hapa mwamba, Ukimtazama kwenye Squid Game ni mwamba fulani hivi kama hazipo kichwani vizuri, yani kama kuna moja nyingine imekaa nyingine haijakaa. Anaitwa Yang Dong-geun. Yeye amezaliwa Juni 1, 1979 na mwigizaji wa Korea Kusini, msanii wa kurekodi hip hop, mtayarishaji wa record na mvunja dance. Yang alisomea utendaji wa tamthilia katika chuo kikuu cha Yongin. Huyu mrembo pia ambao unamtazama, moja kati ya character ambao anapatikana kwenye hii Squid Game Season 2 anaitwa Jo Yuri. Amezaliwa Oktoba 22 ya mwaka 2001, ni mwimbaji na mwigizaji wa Korea Kusini. Anajulikana kama mshiriki wa zamani wa kikundi cha wasichana cha Korea Kusini pamoja na Kijapani kinaitwa IZ*ONE. Alipata umaarufu kwa mara ya kwanza baada ya kushiriki katika mfululizo wa shindano la uhalisia la Mnet Produce 48 ya mwaka 2018 ambapo alimaliza katika nafasi ya tatu na akashiriki kwa mara ya kwanza na IZ*ONE mnamo Oktoba 29 ya mwaka 2018. Wa mwisho kwenye moja kati ya profile ambayo nimekuandalia hapa, mtazamaji unaofuatilia video hii, huyu ni bibi ambayo tumempata au tumemuona, tumemtazama pia kwenye hii film ya au tamthilia ya Squid Game Season 2. Anaitwa, jina lake kabisa anaitwa Kang Ae-shim. Yeye alizaliwa Februari 28 ya mwaka 1963. Yeye ni mwigizaji anayejulikana kwa mchezo au ambao pia tumemfahamu kupitia mchezo wa Squid Game wa mwaka 2021, KBS Drama Special mwaka 2010 na Siri ya Upendo, na hiyo ilikuwa imetoka mwaka 2010. Kwa uchache wake nadhani mtazamaji wa video hii umeweza kufahamu baadhi ya waigizaji ambao pia umewatazama kupitia tamthilia ya Squid Game ambayo imetoka kuanzia mwaka 2021 season 1, lakini pia baadaye miaka hapo imepita, so 2024 mwishoni kabisa mwa mwaka Disemba tumeweza kupata Squid Game season 2, lakini pia wao rasmi wametangaza kwamba huenda kusipite sana 2025 mwishoni au 2026 tukaipata Squid Game season 3. So tuendelee kuget busy kwa ajili ya kusubiri. Mimi mwanao hapa Mvuvi Burudani Morning Himself, nimeget time kidogo kuja kukupatia hapa story kuhusiana na hawa au baadhi ya profile za hawa characters ambao wamehusika kutengeneza movie ya Squid Game. Asante sana kwa kutazama. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi naziweka hapa. Lakini kikubwa zaidi usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia kama Money Himself underscore TZ pale Instagram, lakini pia pale TikTok usinisahau mwanetu, mimi naitwa Money Himself underscore TZ. So ukidondoka pale search then utanipata. Usiache kunifollow me then nitakufollow back, tutaendelea kuwa wana kama kawaida.